Mbunge mteule wa jimbo la Nkasi Kaskazini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Aida Joseph Khenani amewaondolea wasiwasi wakazi wa jimbo hilo na kwamba yuko tayari kuwatumikia na kushiriki shughuli zote za kimaendeleo kwa kipindi cha miaka 5 ijayo katika jimbo hilo, huku akifuta uvumi kuwa hatokwenda kula kiapo kuwa mbunge. Tupate taarifa zaidi na Ezekiel Mwambopo.
Mheshimiwa Rais amesema uchaguzi umekwisha, na mimi Aida nilishiriki uchaguzi huo na nikatangazwa mshindi wa jimbo la Nkasi Kaskazini. Kwa hiyo utaratibu mwingine pia ambao unaendelea kwa chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, wanaweza kuendelea nao kwa sababu sheria inawaruhusu kuendelea, lakini kwenye jimbo langu pamoja na wananchi wangu na viongozi, sisi tumeona hakuna sababu ya mimi kugomea kuapishwa kwa sababu chama kiliniamini kikaniteua nigombee, naamini kiliniteua ili nikashinde, sio kushiriki uchaguzi. Nimeshinda. Baada ya kushinda, kuna matamko ambayo nimeyasikia kwenye mitandao ya kijamii, lakini baada ya kusikia matamko yale, mimi sikuwepo jimboni. Baadaye nikawa napigiwa simu, kukawa na taharuki kubwa kwa wananchi wangu. Kwa hiyo mimi nikiambia chama changu, mimi ni mbunge mteule ambaye nilipitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa maana hiyo nitawatumikia wananchi kwa imani ambao waliniamini kupitia Chadema. Labda chama changu kitakavyoamua, kama itakuwa vinginevyo basi itafahamika hapo, lakini niliahidi kutosaliti chama changu, na kwa maana hiyo siwezi kuwasaliti wananchi walionipa heshima ya ubunge wa Nkasi Kaskazini.
Mbunge huyo ambaye alihudhuria sherehe za kuapishwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli jijini Dodoma akiwa ameambatana na madiwani wateule wa kata sita za jimbo la Nkasi Kaskazini ambao pia ni kutoka chama chake, amesisitiza kuwa yuko tayari kufanya kazi ili kuzitekeleza ahadi alizozitoa wakati wa kampeni.
Pamoja na mazingira ambayo yanaendelea sasa hivi, na wengi wamepiga simu sana kwamba Aida, labda umekwenda umeunga mkono juhudi. Mimi niseme chama changu kilinipa msimamo na wagombea wote na wananchi wa Tanzania kwamba hatutasusia uchaguzi, na kweli hatujasusia, na mimi kama Aida nimeshiriki uchaguzi. Kwa hiyo leo imekuwa ni vigumu sana kurudi kwa wananchi kuambia nasusia matokeo. Niwaambie tu wana Nkasi, nimeomba ubunge wa miaka 5, na baada ya kunipa fursa hiyo niko tayari kuwatumikia wananchi wangu baada ya uchaguzi. Na mimi najua nimechaguliwa na wenye vyama na wasio na vyama, na mimi Aida nitaongoza wote kama mwakilishi, kwa sababu najua sifa za kiongozi. Unatakiwa uongoze watu wote, wenye vyama na wasio na vyama, lakini wenye dini tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi niko tayari kusimamia misingi yangu, lakini hayo ndio niliyosimamia kwenye kampeni, kwamba mimi nitakuwa kiongozi wa wote, nitakayesimamia haki, kwa sababu naamini haki ni chanzo cha amani.
Hakuna ambaye hajui kama uchaguzi ulishapita na hakuna hajui kama Rais Magufuli ameshakuwa rais wa nchi. Kwa hiyo mimi kuja kushiriki shughuli ya kuapishwa kwake, ni watu wanaamini kwamba kama kiongozi nimeenda kushiriki shughuli ya kiongozi mwingine, kama walivyo watu wengine wa maeneo mengine wanaweza kaja wakashiriki shughuli ya kuapishwa kwetu katika halmashauri wakati tarehe ikishapangwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana.
Na chama chetu kilituamini na kilikuwa kimetupa ridhaa ya kugombea katika kata zetu, na Mungu amesaidia tumeshinda. Sasa ni watoe hofu wananchi, wanipe tu ushirikiano tuweze kuchapa kazi katika kuendeleza gurudumu la maendeleo katika kata yetu ya Kabwa pamoja na halmashauri yetu ya wilaya ya Nkasi.
Mimi ningewaomba watendaji wanaomsaidia Mheshimiwa Rais kuanzia kwa mawaziri atakaowateua, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na nafasi mbalimbali, wafanye kazi kwa bidii ili kumpa bidii rais tuweze kufanikisha.
Ezekiel Mwambopo, Channel 10.